Yetu ya leo ya Qur'ani inasema katika neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bismillahi Arrahmani Arrahim. Katika hili neno tunakuta nini ndani yake? Tukianza katika hili neno bismillah, hili neno limeanza na alba. Hii alba katika lugha ya Kiarabu ina maana 13 hadi 14. Maana yake hapa imetumika baul isti'ana, maana yake ba ya kutaka msaada. Asili yake naanza kwa jina la Allah, nasoma kwa jina la Allah, nafanya kwa jina la Allah. Lakini sasa kwa nini hii Allah imekaa hapa? Hii Allah nini maana yake? Tunakuta kwamba hii Allah maana yake tunaposema tunaanza kwa jina la Allah, ni jina ambalo kwamba limekushanya sifa zote ambazo kwamba anastahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala katika uwezo wake na katika utukufu wake. Na endapo kwamba tutalitoa hili jina Allah tukaweka moja kati ya sifa zake, kwa mfano tukasema ni muweza au mwenye kuruzuku au mwenye rehma, tukaondoa bismillahi tukaweka bismil qadir, maanake kwa jina la mwenye uwezo, maanake itakuwa tumetaja sifa moja tu ambayo kwamba anasifikana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo itakuwa tumeziacha baadhi ya sifa na tumetaja sifa moja. Lakini endapo kwamba tutasema bismillahi kwa jina la Allah, maana yake tumezitaja sifa zote ambazo kwamba anastahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambazo kwamba zimethibiti katika Qur'ani na Sunna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.